Mstari ule wa 29 na mstari ule wa 30, mistari miwili. Biblia inasema kwa imani wakapita katika bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya vivyo wakatoswa. Kwa imani kuta za Yeriko zilianguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Shangilie Bwana kwa makofi. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya kuishi kwa imani, na tuliona matokeo yaliyopo ndani ya mtu anayoishi kwa imani. Mtu anayeishi kwa imani tuliona anao ushindi mkubwa. Na hapa tunaona Biblia inasema kwa imani Waisraeli walipita katikati ya bahari ya Shamu kana kwamba wanapita kwenye nchi kavu. Sema amen. Nataka kusikia sauti ya mtu mmoja anayesema amen. Wakapita katikati ya bahari kana kwamba wanapita katika nchi kavu. Wamisri nao wakajaribu, wakafikiri njia za watu wa Mungu ni njia zao, na walipopita, Biblia inasema wakatoswa katika ile bahari. Sema wakatoswa. Bwana tusaidie. Kuna mambo makubwa ambayo yanakwenda kutendeka kwenye hii madhabahu jioni ya leo. Sema amen. Nataka kusikia mtu mmoja anayesema amen. Kuna mambo makubwa yanakwenda kutokea kwako jioni ya leo, kama ukiamini tu, amini tu. Kama Waisraeli walipita katikati ya bahari ya Shamu kana kwamba wanapita katika nchi kavu, maadui walipojaribu wakifikiri njia za watu wa Mungu ni njia za kwao, Biblia inaniambia wakatoswa, wakazama katika bahari, wakaangamia katika bahari. Na ndivyo maadui zako watakwenda kuangamia jioni ya leo. Biblia inaniambia kuta za Yeriko, wale ambao wamesoma Biblia, Biblia inatuonyesha kuta za Yeriko upana wake ni kana kwamba gari mbili zinaweza kupishana, lakini wana wa Mungu walipozunguka kwa imani, walipozunguka kwa imani siku 7, Biblia inasema kwamba zile kuta zilianguka. Sema amen. Na ndivyo leo hii, jioni ya leo, kama umechukua imani tumejifunza asubuhi, ule msingi tulikuwa tunaweka asubuhi katika ibada yetu ya kwanza na katika ibada yetu ya pili, kama umetembea na ule msingi, leo hii ni wakati tunaenda kuzitikisa zile ngome, zile kuta za Yeriko zinakwenda kuanguka jioni ya leo. Sema amen. Sema amen. Ziko kuta zinasimama mbele yako kupingana na wewe. Yako mambo yanasimama katika maisha yako yanapingana na wewe. Ni sawa na ukuta mpana ambao kwa akili yako, kwa elimu yako, kwa nguvu zako huwezi kuvuka, lakini yuko Mungu anasema kwa imani kuta za Yeriko zilidondoka. Nataka tuchukue imani jioni ya leo, ile imani ambayo tumejifunza tukaona impact, tukaona matokeo ya mtu anayeishi kwa imani. Ana mlango wa sita wa kuonea mambo yasiyoonekana, ana mkono wa kupokelea mambo kutoka kwa Mungu. Tunataka tusimame tukaziangushe kuta za Yeriko kwenye maisha yetu, tumuone Mungu, tukutane na Mungu, kwa sababu kongamano letu linanitaka, linakutaka tukutane na Mungu.
Shuhudia mahali fulani kwenye maisha yangu kuna ukuta ulisimama. Nilikuwa navuta sigara, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa nakunywa pombe. Kuna wakati nilitafuta, ninawezaje kuacha sigara, nawezaje kuacha pombe, nawezaje kuacha. Nikajikuta siku moja nimemtafuta mganga wa kienyeji, akanipiga na chale na akanipa na ahadi kwamba sasa sigara basi. Maana nilikuwa natamani sana ile kiu ya sigara iondoke, haikuondoka. Lakini nilipomwamini Yesu, nikaichukua imani, zile kuta, zile ngome, zile kiu zote zikazama kwenye ile bahari. Shangilie Bwana kwa makofi. Yale mambo yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu, umeenda kwa madaktari, umeenda kwa waganga, umeenda kwa wasomi mbalimbali, umeenda kwa wenye uwezo, lakini yameshindikana. Leo hii tunataka tuchukue imani, tunataka tuchukue imani, tuende mbele za Mungu yule ambaye walimuomba Waisraeli wakazunguka zile kuta siku saba, siku ile ya saba kuta zikaanguka. Leo hii kuta zote zinazosimama mbele yako, upinzani unaosimama mbele yako, leo hii ukadondoke kwa jina la Yesu. Leo hii ukadondoke kwa jina la Yesu. Na kuhakikishia, ninakuhakikishia vile Mungu alipokuinua leo, akakupa uzima leo, akakuwezesha leo ukafika kwenye hii madhabahu asubuhi, na leo uko hapa, hautaondoka kama ulivyoingia. Yale mambo yaliyokushinda kwa akili zako, Bwana anakwenda kukutendea leo. Mwambie jirani yako, leo ni siku ya kuangusha ngome.
Leo ni siku ya kuangusha.
Leo ni siku ya kuangusha ngome. Mwambie jirani yako, umeelewa haya mambo?
Umeelewa hayo mambo?
Mwambie unaelewa haya mambo? Tunataka kuangusha kuta, tunataka kuvuka, tunataka kwenda ng'ambo. Waisraeli walihitaji kwenda ng'ambo, lakini wakafika kwamba bahari imesimama, hakuna mahali pa kupita. Lakini Bwana alisema, alimwambia Musa, waambie watu wako waangalie mbele. Wakavuka bahari, wakasonga mbele. Wamisri nao wakafikiri kwamba na wao wanaweza kupigana na watu wa Mungu, wakajikuta kwamba wamemezwa na bahari. Bwana Yesu atusaidie kwa imani. Imani, imani inatupa kushinda. Imani inang'oa milima. Imani inang'oa milima. Ndio maana Biblia inasema kama tungekuwa angalau hata na chembe ya imani, kama kale kachembe ka haradali, asema mngeuambia mlima huu toka hapa ukatupwe baharini, na ingewatii. Sema amen. Sasa usianze kwenda kuiambia milima iende baharini, lakini iko milima kwenye maisha yako. Kuna magonjwa ni sawa na milima, kuna shida ni sawa na milima, kuna ndoa zingine nazo zimekuwa kama milima. Bwana Yesu atusaidie. Kuna maisha mengine yamekuwa kama milima, lakini leo tunaenda kung'oa milima. Ile milima iliyokuzunguka leo ni siku ya kuing'oa. Leo ni siku ya kuitupa baharini. Zile shida zilizokuzunguka, yale mateso yaliyokuzunguka, zile tabu zilizokuzunguka, leo ndio mwisho. Haleluya. Hatuna muda, tunataka kushughulikia hayo mambo yaliyoshindikana. Hebu kimbia hapa mbele kwa spidi. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Liko pumziko la uhakika kwa Yesu. Kuna kutuliwa mizigo kwa Yesu. Haleluya. Nataka kuona watu ambao wana imani, na Mungu anataka kuona imani iliyo ndani yako. Kuna namna leo utaona ya tofauti katika maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuta za Yeriko, ngome za Yeriko, tunataka kushughulikia ngome za Yeriko. Kabla sijakuombea, nataka kila mmoja, usiseme niliombewa asubuhi. Nataka saa hii, wakati huu, kila mmoja, hebu tuanze kupaza sauti mbele za Mungu. Mambo yote yaliyokuzunguka wewe unayajua. Wakati unaomba, nami nitakuja kuomba. Hebu kwanza tupate wimbo.
Tunashughulika na nguvu ya waganga, waganga waliopambana na maisha yako, wachawi waliopambana na maisha yako, waliochukua nyota yako. Leo hii Bwana anakwenda kukuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Hawana mamlaka tena. Biblia inasema aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wa kwao. Kwa jina la Yesu Kristo, hakuna aliye mkuu kumpita huyu Yesu. Anaitwa mfalme wa wafalme, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Na leo hii Mungu anaenda kuwa Alfa kwako, anaenda kuwa Omega kwako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Iko nguvu, iko mamlaka, iko mamlaka sasa, iko nguvu inayotembea sasa kwa namna ya ajabu, iko nguvu katikati yetu inayotembea kwa namna ya ajabu. Mungu ameridhia, Mungu ameachilia nguvu. Oh, jioni ya leo ni siku yako ya kufunguliwa, ni siku yako ya kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya mwana-kondoo. Kristo Yesu, hiyo nguvu yako, hiyo nguvu yako itembee, tembea katikati ya watu wako. Wewe uliangusha ngome, wewe uliangusha kuta za Yeriko, leo tunaangusha kuta za Yeriko kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Kristo Yesu, kwa damu ya Yesu tunavunja madhabahu, kila madhabahu iliyokutamkia mabaya, kila madhabahu iliyokushikilia leo nakutoa kwenye hiyo madhabahu, leo nakung'oa kwenye hiyo madhabahu. Kila madhabahu iliyokushikilia inakwenda kukutapika kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyokushikilia leo inaenda kukutapika kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inatembea, unatoka kwenye madhabahu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari ile wa 4, Biblia inasema, na huku ndiko kushindako tunakoshinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa imani tunashinda nguvu za Ibilisi, kwa imani tunamshinda shetani. Leo hii tunamkanyaga, leo hii tunamponda kichwa, leo hii tunabomoa kazi zake, leo hii tunaharibu kazi zake kwa jina la Yesu Kristo. Kila kazi ya Ibilisi, Yesu anasema kwa kusudi hili Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa imani tunavunja, kwa imani tunaharibu, kwa imani tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Kazi za Ibilisi kwenye maisha yako tunazibomoa kwa jina la Yesu Kristo, tunaharibu kazi za Ibilisi. Kristo amesema ulidhihirishwa rikapashakarabo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba mtu mmoja asimame. Ibilisi, kila kazi, kila pando la Ibilisi kwenye maisha yako leo linakamatwa, linang'olewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Receive the mighty name of Jesus. Pokea, pokea neema kwa jina la Yesu. Kazi za Ibilisi zinaharibiwa ndani yako leo. Right now, right now, right now. Uwe huru kwa jina la Yesu. Tunatangaza huru. Chochote walikulisha tunakitowesha ndani yako kwa jina la Yesu. Holy Ghost, Holy Ghost, tembea kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu. The mighty name of Jesus. Fire! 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 The mighty name of Jesus. Rikapasha. Afunguliwe. You have to be free today. It's your time to be free. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Wale waombaji, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Naomba mama mmoja sogea. Weka mkono kwa hiyo tumbo yako. Weka mkono kwa hiyo tumbo yako. Kwa jina la Yesu Kristo. It's your time to be free. In the mighty name of Jesus. Receive. Receive right now. Receive. Receive. Tembea. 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 Kwa jina la Yesu.
Naachilia damu ya Yesu, ile nguvu ya msalaba yenye kufungua ikate kila kifungo kwenye maisha yake. Awe huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu. Fire! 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 Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka! Fire! Fire! Fire!
Bwana tunakupenda.
Moto, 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 Roho Mtakatifu tembea, moto, Roho Mtakatifu tembea, moto, Roho Mtakatifu tembea, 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 tembea. Unawekwa huru sasa, unawekwa huru kwa jina la Yesu. I prophesy in the mighty name of Jesus. Today you are going to be free. You are liberate now. In Jesus' mighty name. Kwa jina la Yesu. Fungua mikono yako. Fungua mikono yako. Fungua mikono yako. Toka kwa jina la Yesu. Surrender. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Unaweza Bwana, unaweza Jehova, unaweza Mfalme wa Falme Bwana.
Shika kwa huru kwa jina la Yesu. Mwinue kwa upya ile neema ya utumishi uliweka ndani yake, Bwana akutumikie. Jaza Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu. Utatumika kwenye hii madhabahu na Mungu wako utakutana naye kwenye hii madhabahu. The mighty name of Jesus. Holy Spirit, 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 Roho wa neema, roho ya mapendo, chukua nafasi ndani yake, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, jaze kwa upya, mwinue kwa upya, viwango vya utumishi, viwango vya kutumika, viwango vya kushinda, vya kushinda. Kwa jina la Yesu. Rabashaka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Jehova. Kwa jina la Yesu. Bwana, umesema uliangusha kuta za Yeriko. Kuta za Yeriko. Tunaona kuna utumishi ndani yake. Pe kutumika kwa viwango vya kimataifa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, iko nguvu katikati yetu. Iko neema ya ajabu katikati yetu. Iko neema ya ajabu katikati yetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Wewe kama uko hapa na ni mwanafunzi unasoma, sogea hapa. Wewe kama ni mwanafunzi, tunataka uwe kichwa. Iko neema kwa Mungu. Kataa kushindwa, kataa kufeli, kataa kuwa wa mwisho. Tunapoomba na wewe, chukua imani, tembea kwa imani, na kila mmoja atakuwa namba moja kwa utukufu wa Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, tembea kwa maisha ya hawa watoto.
Baba, katika jina la Yesu mfalme wa
Tunatamka neema kwenye maisha ndani ya huyu binti na utumishi, lakini pia fanya kuwa kichwa kwa jina la Yesu,
jemedari mfalme wa falme Bwana, naachia roho ya akili, roho ya ufahamu, roho ya maarifa, roho ya ufaulu, roho ya kwenda shule katika jina la Yesu wa Nazareti, roho ya mafanikio, roho ya nguvu, roho ya uweza katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kila anayepambana naye hatafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jemedari mfalme kwa kichwa la somkia, navunja roho ya kufeli, roho za mashambulizi, roho za kiukoo, roho za kifamilia, roho za upumbavu, roho za kuiba akili, inazikemea kwa jina la Yesu.
Nafunika ufahamu wake kwa moto wa Roho Mtakatifu, nafunika ufahamu kwa moto wa Roho Mtakatifu, naweka ulinzi na ile neema uliweka ndani yake, Bwana atakutumikia katika jina la Yesu,
Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu, Yesu wa Nazareti.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Hey, yes! Ufai kwa kichwa Bwana sio.
Ni vyombo vyako, chombo chako, kwa jina la Yesu.
Ripo po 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 la po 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 rika ba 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 bo la po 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 la ba ba
Fahamu zake Bwana, achilia maarifa,
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Bwana akufunike katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana afanye kuwa kichwa sio mkia.
Fanye vile upendavyo Bwana.
Roho za udhaifu, roho zote mbaya na vunja katika jina la Yesu.
Funika ufahamu wake kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba afunike, Baba mponye, Baba mgange, Baba mtawale kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Fanye kuwa chombo jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wewe ni Bwana, wewe ni jemedari, wewe ni kiongozi, wewe ni msaada, wewe ni tumaini, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo, wewe ni jemedari, wewe ni mwaminifu, wewe ni msaada, wewe ni jemedari, wewe ni mwaminifu, wewe ni msaada, wewe ni msaada, wewe ni msaada, wewe ni msaada.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natabiri juu yako kufanikiwa. Hautashindwa siku zote, utakuwa mshindi katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana fungua akili yako katika Yesu, ukafanye kuwa kichwa sio mkia. Kwa jina la Yesu Bwana mganga, wewe ni msaada, fungua akili, fungua fahamu, ponya shule, utulivu, fanye kuwa kichwa wasio mkia, ulinzi wako na uweza wako utende kazi katika jina la Yesu.
Fanye kuwa fanye kuwa baraka, ongeza maarifa, utunze kumbukumbu kwa jina la Yesu. Asante Bwana, nafunika ufahamu wake kwa damu ya Yesu.
Wewe ni Bwana, wewe ni msaada katika jina la Yesu.
Adui hataiba chochote kwake kwa jina la Yesu.
Umesema kwa vichwa sio mkia, na vunja roho zote mbaya katika jina la Yesu.
Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi,
Baba, naalika neema na nguvu zako Baba, naalika uweza wako, naalika mamlaka yako, naalika utisho wako, naalika mamlaka yako Baba, funika Baba, ganga Baba, tembea Baba, tenda Baba, tenda Baba, tenda Baba, tenda katika jina la Yesu.
wewe ni Mungu hautabiri, mwinue Bwana, mpe kutunza kumbukumbu, mpe kutimiza malengo kwa jina la Yesu, mpe kuyatimiza maono yake kwa jina la Yesu. Simama mbele yake kuondoa vikwazo na vizingiti vyote vinavyosimama kupingana naye kwa jina la Yesu.
Wewe ni Bwana, wewe ni jemedari, wewe ni msaada, wewe ni kimbilio Bwana, wewe ni mtetezi Bwana.
Utafanikiwa, hautakuwa mtu wa kushindwa katika maisha yako, utakuwa mtu wa kushinda kwa ajili ya utukufu.
Kila vizuizi, kila vizingiti vya kiukoo, vya kifamilia, roho za uzito, roho za ugumu, nafunga viamtena, nafunga viambaza.
Umwinue Mungu katika elimu yako Mtakatifu Mungu wa majeshi,
Baba funika, Baba ganga, Baba wewe ni msaada, wewe ni msaada, wewe ni tumaini.
fanye kwa msaada kwa jina la Yesu.
Tenda katika Yesu.
Asante Bwana, fanye kuwa kichwa kwa jina la Yesu.
Baba, unaweza, unatosha Baba Baba. Tunalibariki jina lako mamlaka mfalme Bwana.
Mwinue kwa maarifa, mwinue kwa hekima, kwa utumishi, fanye kuyatimiza maono yake kwa jina la Yesu.
Wewe ni jemedari, Mwokozi, mamlaka na mwenye nguvu Bwana. Wewe ni jemedari, mfalme mfalme Bwana. Wewe ni mwanzo tena mwisho, mfalme mfalme Bwana.
Asante,
Wewe ni jemedari, baba yetu na Mungu wetu, mfalme mfalme, katika jina la Yesu Bwana mlani.
asante Mfalme,
Wewe ni Mwokozi, mamlaka na mwenye nguvu Bwana.
asante Mungu mwenye nguvu. Wewe ni mfalme, sijasema mtu aondoke, sijasema mtu aondoke. Wakati mwingine adui anakuwa king'ang'anizi. Waisraeli walipotoka Misri, Farao aliwaruhusu kwamba waondoke, lakini nyuma ya Waisraeli kulikuwepo na roho ya ufuatiliaji. Farao hakuridhika kuwaachia watu wa Mungu waende wakamtumikia Mungu, na ndivyo ilivyo mara nyingi adui huwa hapendi akuachie. Kunakuwa na roho inaitwa ya king'ang'anizi, roho ya ufuatiliaji. Bado shetani adui hajaridhika kukuachia, lakini leo hii, leo hii, leo hii ni wakati wako, ni siku yako.
Yes.
Adui katika kitabu kile cha Isaya 54:14 Biblia inasema watashindana na wewe lakini hawatafanikiwa. Ninakutamkia kwamba watainuka, watashindana, watapigana na wewe lakini hawatafanikiwa. Waliruhusiwa kupigana lakini sio kushinda. Kushinda ni wewe, kushinda ni wewe, kushinda ni juu yako wewe, mtoto wa mfalme.
Oh,
Yesu anasema kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa juu yetu? Hakuna tena aliye juu yetu. Adui atainua visasi, atainua, lakini hawezi kufanikiwa.
yes, yes.
Nataka tumwambie Mungu leo hii, roho ile ya ufuatiliaji inayofuatilizia kazi yako, inayofuatilizia biashara yako, roho ile inayofuatilizia ndoa yako, roho ile inayofuatilizia elimu yako, kusoma kwako, iko spirit inayofuatilizia, iko roho inayofuatilizia mume wako, iko roho inayofuatilizia mke wako.
Yes. Mm. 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 Yeah. Yeah.
Hiyo roho hiyo ya kukurudisha nyuma Misri, kwenye mambo ya kale, kwenye mambo ya zamani.
Yes.
Hebu mwambie sasa Mungu kwa kinywa chako, anza kuikataa hiyo spirit kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Pata muda uombe wa Baba Yesu mbele za Bwana.
Omba, kataa hiyo spirit kwa jina la Yesu.
Tamka jambo la ushindi, tamka jambo la ushindi, tamka kwa imani wa Baba, tembea tembea wa Baba, tamka, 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 vunja vunja kila mamlaka, kila king'ang'anizi, vunja roho ya umasikini, vunja vunja.
Hii roho imetesa watu wengi. Hii roho kwa imani, kataa kwa jina la Yesu. Mwambie shetani huwezi kufanikiwa. Vunja. That is a spirit. Hiyo ni roho kweli, ishughulikie. Ndio maana utakuta wakati fulani unafanya mambo fulani, lakini unakuta huwezi kufanikiwa.
Simama, simama, omba, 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 omba.
Kila unachokifanya
Tuombe, tuombe, tuombe.
Unapanga mambo hayapangiki, hayaendi. Hiyo ni roho ya ufuatilizaji, roho ya Farao, hiyo ni roho ya shetani, hiyo ni roho.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Wale wanaojua waliitwa na wana huduma ndani yao, iko roho inayofuatilizia huduma yako, huduma yako isikue, huduma yako isionekane, huduma yako isiongezeke, ubaki tu hapo ulipo. Omba kwa ajili ya huduma yako, hiyo neema Mungu aliweka ndani yako ifanye kazi sasa. Hiyo roho inayofuatilizia huduma yako, kataa kwa jina la Yesu. Vunja, haribu, teketeza kwa jina la Yesu. Adui hataki utumike, anakuhamisha hamisha, anakuhamisha hamisha. Usikae kwenye hii madhabahu, usitulie kwenye hii madhabahu. Hiyo ni roho, hiyo ni roho, shughulikia hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. That is a bad spirit. We are going to destroy. We are going to destroy. Haribu, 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 haribu. Iko nguvu ya kuharibu leo, iko nguvu ya kuharibu hiyo madhabahu leo, hiyo roho leo inayokung'ang'ania, inayokurudisha nyuma. Kila ukitaka kumwimbia Mungu vinaibuka vikwazo. Kila ukitaka kuhubiri vinaibuka vikwazo. Kila ukitaka kushuhudia, ukitaka kufanya uinjilisti vinaibuka vikwazo. Hiyo ni roho ya kukatisha tamaa, hiyo ni roho ya kurudisha watu nyuma. Shughulikia hiyo spirit. Vunja, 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 vunja. Haribu hiyo spirit, haribu hiyo roho inayorushwa kutoka kuzimu kukontrol maisha yako. Mwambie Yesu, mimi nimeshakombolewa. Mwambie shetani, mimi sio wa kwako. Mwambie shetani, mimi sio mali yako, kwa jina la Yesu Kristo. Iko nguvu katikati yetu,
Bwana anakuita Jehova, Baba anakuita Jehova, Baba ingilia kati, Baba ingilia kati, Baba simama, Baba simama, Baba tukumbuke, Baba ondoa Bwana ewe ving'ang'anizi juu ya maisha yetu Bwana.
iko nguvu, iko iko nguvu, iko kwa jina la Yesu. Wacha nikwambie, hiyo roho inapofanya kazi, wakati mwingine unakuwa ni mtu wa kukataliwa kila wakati, hata kwenye familia inakukataa, hata ndugu wanakukataa, hata marafiki wanakukataa, hata kila mahali unapokanyaga, kila unachokifanya unakuta unakataliwa. Hiyo ni roho, that is a bad spirit. Vunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Vunja hiyo roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu. Ni roho inayokufuatilizia kukufanya ukataliwe kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja hiyo roho, hiyo roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kukataliwa vunja kwa jina la Yesu, iharibiwe kwa jina la Yesu. We are going to destroy in the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo,
Unaweza Bwana, Bwana unaweza Bwana.
kwa jina la Yesu. Wacha nikwambie kitu kimoja, Mungu ananiambia, ili taifa letu ni zuri, ili taifa letu nzuri lina neema kubwa. Hata unaona watumishi wanatumika, wanajenga makanisa makubwa kama haya, ni kwa sababu kuna neema ya Mungu katika taifa la Tanzania. Lakini adui amekusudia kuingiza uharibifu mkubwa katika hili taifa. Nataka kwenye maombi haya tutamke neno juu ya hili taifa, tutamke neno juu ya hili taifa, pamoja na janga linalotia hofu kwenye maisha ya watu, kama kule Kilimanjaro watu wametiwa hofu, watu wametiwa hofu, wengine wamejifungia ndani kwa sababu ya hofu ya COVID-19. Lakini tunaye Mungu, tunaye mtetezi wetu yuko hai, mtetezi wetu yuko hai. Nataka kwenye maombi ya jioni ya leo tutamke neno juu ya taifa la Tanzania, tutamke neno juu ya janga hili la corona likapate kupotelea mbali. Tuliomba likapotea, lakini adui tuliponyamaza amerudisha kwa hatua nyingine ya tatu. Tunabomoa na hiyo hatua ya tatu aliyokuja nayo katika jina la Yesu. Ujue kabisa kama usipoomba juu ya hili janga la corona, wewe hautakuwa salama, mimi sitakuwa salama.
Jina la Yesu. Wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati mchungaji anajenga ile kanisa, alikuwa na maono makubwa, na ndio maana alijenga kanisa kubwa. Lakini ile roho inayofuatilizia watoto wa Mungu, unakuta leo watu wameingia 100, kesho wametoka 10, 20, 30. Ukiuliza hujui wameenda wapi. Na wengine hapa mmekuwa ni watu wa maneno tu, watu wa kuongea ongea tu, lakini sio watu wa vitendo. Ukiona watu wanarudi nyuma, lazima ujue kuna nguvu nyingine inapambana na kazi ya Mungu. Sio kazi yako kulaumu mchungaji, sio kazi yako kulaumu wazee wa kanisa, ni kazi yako kuomba. Nataka tuombe, ili kanisa linahitaji kujaa. Tuna watu wengi wamerudi nyuma na hatujui kwa nini, lakini ninachojua kwamba adui amefanya vita kulishambulia kanisa la Mungu, lakini hawezi kufanikiwa. Tunakwenda kumwambia Mungu jioni ya leo, watu wetu wa hili kanisa ambao Mungu aliwakusudia kwenye hii madhabahu, kila mmoja akarejee kwa jina la Yesu. Hebu paza sauti yako, acha manung'uniko, acha kunung'unika, twende kumwambia Mungu kwa ajili ya kuliinua kanisa lake kwa upya, kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu wetu ulioketi katika falme za juu, kanisa hili ni la kwako Bwana. Kanisa hili ulilinunua kwa damu yako ya thamani. Tunapomuinua mchungaji wa mahali hapa, tunapomsogeza mbele zako Bwana, juu ya utumishi ule uliompa, utumishi ulioweka ndani yake kwa ajili ya kuwachunga hawa watu, kwa akili yake hataweza, kwa nguvu zake hawezi, wala kwa fedha zake hawezi, lakini kwa ile neema uliweka ndani yake na kwa ile neema ambayo uliweka ndani yake, tunaamini ya kwamba Bwana unakwenda kuleta mabadiliko, unaenda kuwarejesha wote walioibiwa, wote waliotekwa na Ibilisi. Tunakwenda kuwakamata kule walipo, kule walipo tunawakamata kwa mamlaka ya mbingu, tunawarejesha kwenye nyumba ya Bwana, tunawarejesha kwenye madhabahu ya Bwana, haijalishi palitokea nini, kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tunajua hiyo ni roho. Shughulikia hiyo roho, shughulikia hiyo roho. That is a bad spirit. Hiyo ni roho chafu kutoka kwa Ibilisi. Next time tukija hapa tutakuta kanisa la Mungu limejaa, tutakuta kanisa la Mungu limeinuka upya, kwa sababu tumejua Biblia inasema hatukosi kuzijua hila, hatukosi kuzijua fikra za shetani, na leo tumemjua. Ukiona kuna watu wanarudi nyuma, ujue nyuma yao kuna nguvu ya shetani. Hakuna mchungaji anayechunga kundi akafurahia washirika kurudi nyuma. Hakuna mchungaji anayechunga kundi akafurahia washirika kuondoka, isipokuwa ninachojua hiyo ni roho, na Mungu ametupa neema jioni ya leo tuishughulikie hiyo roho, tuiponde hiyo roho, tuivunje hiyo roho, tuibomoe hiyo roho. Vunja, vunja kwa jina la Yesu. Kila anayeingia kwenye hii madhabahu atatulia kwenye hii madhabahu. Tunakataa roho ya kutawanyika, tunakataa roho ya kuingia na kutoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya mwana kondoo, hiyo roho ikashindwa kwa jina la Yesu. Tunaivunja, tunaibomoa, tunaiharibu kwa damu ya Yesu Kristo, haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo Yesu. Na kila uliyemkusudia kwenye hii madhabahu akakamatwe, afungwe kamba pale mahali alipo, ukamlete kwa upya, ukamlete kwa upya, ukamrejeshe kwa upya, kwa utumishi mpya uliotukuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya mwana kondoo. Unapowaleta Bwana, ulete na wengine. Wako watu wengi katika hii mkoa, wako watu wengi katika hii mkoa wa Bagamoyo, katika jina la Yesu Kristo unao watu wengi Bwana, wakamate wa baba, wakamate wa mama, wakamate wa binti, ukawalete kwenye nyumba yako, ukaijaze nyumba yako katika jina la Yesu. Wengine hawajanielewa, familia zenu hazijaokoka. Una mama yako, una baba yako, una dada yako, una shangazi yako, una mjomba wako hajaokoka. Neema hii imekufikia wewe, na ndio maana kwenye familia yako wewe peke yako umekuwa na vita kubwa, kwa sababu unayepigana ni wewe peke yako. Anza kuomba familia yako imjue Mungu, anza kuomba watu wako, ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako, majirani zako waombee. Leo ni siku ya maombi, tuko mahali hapa kuangusha ngome, kuta za Yeriko zinazoshikilia familia yako isimjue Mungu, watoto wako wasimjue Mungu, ndugu zako wasimjue Mungu. Hizo ni kuta za Yeriko tunaziangusha Yesu. Na kwa damu ya mwana-kondoo, kila muhuri uliopigwa, uliowekwa mahali walikonuizia, wakasogezelea, wakaweka jina lako, wakafunika, ama kwenye chungu, ama ni kwenye makaburi. Leo hii makaburi yataitapika nafsi yako. Leo hii makaburi yatakutapika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya mwana-kondoo. Kristo Yesu, roho ya neema iko katikati yetu, nguvu ya Mungu iko katikati yetu kwa namna ya ajabu. Jiachie mbele za Mungu, jiachie mbele za Mungu. Hiyo neema inavyotembea katikati yako haitakuacha kama ulivyoingia. Utatoka hapa ukiwa unabubujika, utatoka hapa ukiwa umeinuliwa, utatoka hapa ukiwa umefunguliwa, utatoka hapa ukiwa moyo wako umejaa furaha, utatoka moyo wako ukiwa umejaa amani, utatoka hapa ukiwa na utulivu, utatoka hapa ukiwa na maono mapya juu ya kufanikiwa kwako, juu ya kuinuka kwako, juu ya kuendelea kwako, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Wale mliokaa naomba msimame. Wale mliokaa tusimame. Ndio maana tumeanza kuwafundisha watu juu ya kuishi kwa imani. Usipoishi kwa imani, ukaishi kwa hofu, ukaishi kwa mashaka, utaangamia, utapoteza. Mahali hapa tunakopita tunamhitaji Mungu. Bila Mungu hatuwezi. Bila Mungu hatutafanikiwa. Bila Mungu hakuna mahali tunasogea, tutakuwa tuna mark time hapo hapo. Lakini kwa imani tunavuka. Kwa imani tunavuka ng'ambo. Kwa imani tunakwenda ng'ambo kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Kristo Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni wa haki. Siku ya leo uliijua, siku ya leo uliifanya. Holy Ghost. Naomba mama mmoja sogea hapa. Wale wa mama mzee wa kanisa, naomba mama mmoja mzee wa kanisa. Kristo Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni wa haki. Mama huyu amekuinulia mikono, umpiganie, umtetee. Kile kilichokusudiwa na mbingu kitaiona hii dunia na kitakuwa ni mtumishi wako katika jina la Yesu. Wachawi wanasema juu ya viumbe vilivyokuwa kwenye matumbo, wanatabiri mabaya, nami kama mtumishi wako uliyenipaka mafuta ninatabiri kwa jina la Yesu, wala mauti haitakupata kwa jina la Yesu. Tunatangaza uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ni Ebeneza kwako katika jina la Yesu. In Jesus mighty name. Tunamfunika kwa damu ya Yesu na tunaweka ulinzi maalum na mipaka maalum. Umzunguke mchana, umzunguke usiku. Maelekezo ya madaktari hayatakuwa na nafasi, lakini yale ya kwako uliyoyatoa yatakuwa ushindi kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Kristo Yesu, leo hii watoto wako wamekuinulia mikono, waliitika wito, wakasogea kwako, wakautafuta uso wako, na umesema kila atakayeliitia jina lako ataokolewa. Napowasogeza katika mikono yako, kila mmoja Bwana ukamfunike kwa damu yako ya thamani. Bwana, kila mmoja ukamlinde, ukamtetee, ukampiganie, ukakutane na mahitaji ya kila mmoja, ya kila siku, ya kila saa, ya kila dakika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kwa damu ya mwanakondoo. Kila mmoja namfunika kwa damu ya Yesu, na kila mmoja namwekea ulinzi maalum wa kimbingu. Malaika wako Bwana ulisema wanafanya kituo kwa wanaolicha jina lako,